Anachopata toka kwangu, marafiki nao wawe saizi yangu, wasiwe juu chini zaidi yangu. Akili nazofanya, shekeshera nazopiga, maisha nayoishi, eleweni ninataka dili nazofanya, shekeshera nazopiga, maisha nayoishi, Clemo, eleweni ninataka staili yangu kama ulivyoniundia.
Size yangu, size yangu. Anaitwa Lipso, msikilizaji. Yuko nasi studioni msanii alikuletea Size Yangu.
Lipso Kete.
Yes.
Yo.
Na jinsi alivyo na mzuka, yani it's amazing. Amazing sana.
Yeah.
Wakati unatoa hii ngoma ya Size Yangu, did you know kwamba itafika hizi levels? Yaani kwamba so many years down the line, 4 years?
Four, kama 2013, 3 years down the line.
3 years down the line. Bado wanaipenda hivi.
Bado kila mahali ikienda ni perform mara kama 6, 7.
Watu ulitarajia ulivyokuwa unaitengeza, unaiandika mashairi, unaiproduce, inaproduciwa, ulidhani itakuwa kubwa hivi?
Kwanza kuna mtu mmoja sitawahi msahau mpaka IMD aliniambia, nimwambia nataka kutengeza ngoma dance boy. Akaniambia una idea gani? Nikamwambia nataka nitengeze ngoma inaitwa Size Yangu. Nilikuwa na hiyo idea ya Size Yangu. Akaniambia beat hiyo hapo. Kwanza tukatunga chorus juu kwa juu na verse ya kwanza hapo hapo. Akaniambia unajua nini mwanangu? Hii ni hit. Tangu sikio na venye akaniambia na umakinike vile unamakinika kwa utunzi wako, alafu utaniambia wewe mwenyewe. Andika verse ya pili na ya tatu alafu kuje tumalizie. Na kama kweli vile tukaimaliza. Oh, yani hapo studio kwenyewe ilikuwa imehit tayari. Yeah.
Tunaweza sema hii ndio ngoma yako kubwa sana ambayo imefanya vizuri sana. Je, unaweza sema wewe ni kama unajua kuna baadhi ya wasanii unapata anatoa ngoma, ngoma inakuwa kali sana, lakini kuja kutoa ngoma nyingine ifike ile level ya ile ya kwanza inakuwa shida. Wewe kwako unaongeleaje swala kama hilo?
Mimi nimefanya mangoma mengi yanafikia level ya hii ngoma.
Ya hii Size Yangu.
Ila ndawaambia hii nyimbo ilinipata wakati kuna mtu alikuwa ananisimamia kipindi hicho. To be honest, yani sitamtaja, lakini alikuwa ananisimamia sana na kazi zangu, alikuwa ananipush. Yani wakati nyimbo ikitoka kikweli nilikuwa nina mtu ananisimamia. That's real. So hizi nyimbo zingine zikatoka kama Dogo Dogo, hata Dogo Dogo remix na ilikuwa nyimbo kubwa, ilikuwa ni remix kubwa Kenya kufanyika, unakuta
Aha.
Ilikuwa ni ngoma muziki na Juliani nani nani nani?
Juliani wakina Churchill nani, haikupata nikuwa na huo jamaa tayari alikuwa tushaachana naye.
Mshachana.
Yep. Sasa ikakuwa ndio hivyo. So Kenya nitasema ni kuwa hizi nyimbo zingine zangu zikupata inaitwa nini? Yani zikupata msukumo kama Size Yangu. Maana yule jamaa alikuwa ananisaidia kusukuma ile Size Yangu. That's what I can see.
Are you saying kwamba labda kimya chako, kutofanya kazi, I mean kutoa releases zako as I mean haraka iwezekanavyo, labda kukosa management and stuff like that?
Definitely, definitely. Yani hizi siku zote nimekuwa nikihustle me and me alone. Na kupata watu wazuri kama nyinyi wenye wanakubali mziki wangu na wanaona bidii yangu. Hiyo ndio hata imekuwa ikinisustain. Yani bila hata watu kama nyinyi pia singekuweko pia. Kwa sababu pale mziki umefika ni real business. Unajua hata sometime ukienda kwa presenter wakicheki una management wanakucheki msanii gani huyu, lakini unafanya mziki vipi, unakuta unakuwa ueleweki unakuta.
Kwa ufupi utafuta management. Tukuuze sasa, tukutafutie saa hii hewani.
Ama ushapata tayari?
Nimepata wengi lakini yani we have not settled with them because wana issue zao ambazo mi sometimes siwezi ingia, unakuta, but I'm looking for maybe nikipata manager mzuri inaweza kuwa vizuri sana yani.
Unaposema wana issue zao, kumaanisha kuna vigezo fulani ambavyo unaviangalia before uingie kwenye mkataba na management. Ni vitu gani hasa sana unavizingatia sana?
Definitely. Unajua wakati unapata management alafu mtu anakuambia labda uokoke, uimbe gospel. Mimi siwezi imba gospel kwa sababu tu nataka kusainiwa. Unajua siwezi ati imba gospel nimdanganye Mungu nikue, yani I can't do that, unakuta.
Oh.
So vitu kama hizo nimekuwa
Kwa hivyo kuna mtu alikwambia hivyo?
ya, kuna mtu aliniambia imba gospel ni kumanage, unakuta. Lakini unakuta muziki ambao naimba tu uko poa tu, unaona.
Hutaki kwenda mbinguni.
Mimi muziki ambao naimba hata najua Mungu mwenyewe hawezi, sifanyi kufuru. Ile ngoma kama Size Yangu it's a pure message, ni ngoma mzazi anaweza sikiza, mtoto mdogo, na ni ngoma inapatia watu yani esteem, inaongeza watu esteem na inapatia watu hope fulani ya life, unakuta.
Mwaka uliopita ulikuwa hapa hivyo, kwa hiyo umekuja kuitambulisha Salama na uko unasema una mipango ya kuja Nairobi sasa.
Yeah.
Mipango ilifikia wapi?
Mipango imefikia poa sasa niko I'm in Nairobi. I'm in Nairobi, naishi Nairobi. Nafanyia kazi zangu Nairobi. Though bado niko bado nafanya niko sijaachana na MED. MED is my producer. Vile kidogo Jungle Master is my home, hapo ndio nimekulia.
Jungle Master.
Sijaachana na MED kabisa, lakini kidogo nabadilisha touch, then tutakuwa tukiwork na MED sometime in Nairobi, but kuwakia hapa kwangu najaribu kubadilisha touch na kukaa kama msanii wa Kenya, unakuta
Na tangu umekuja Nairobi unahisi kitu gani ambacho kimebadilika kwenye mziki wako sasa hizi?
Kabla tujibu hilo, nataka tuende kwenye vidokezo, lakini kabla hapo, msikilizaji, Sport Pesa. Sport Pesa is the talk of town.
Ndio habari ya mtaani sasa hizi.
Standing at 24 million. Hiyo ni jackpot, my friend. Asikudanganye mtu.
Asikwambia mtu kabisa.
Ati hizo pesa sijui za watu watatu, ati hizo pesa sijui za watu wangapi.
Zako wewe peke yako tu.
Mtu mmoja. Tunazungumzia, msikilizaji, mchezo wa kubet na kuwin ambapo umebadilisha Wakenya wengi. Kuna ule jamaa, na haijalishi ni nani by the way, watu wa kawaida anashinda, watu masonko anashinda. Ni wewe bahati yako tu wakati ambapo unacheza na Sport Pesa. Unatuma neno game ili kuregister, neno game kwa 79079, kisha utatumiwa ujumbe, alafu utahitaji kutuma neno tena accept.
Umekubali yani.
Yes, ili uweze kuwa registered kwa Sport Pesa. Sasa unashangaa, alright, so how do I start betting na kushinda? Rahisi. Wewe ni mtu wa M-Pesa, unatumia M-Pesa? Sawa basi. Tumia paybill ya 955100 kutoa pesa zako kwenye M-Pesa kuziweka kwa ile ambayo ni S-Pesa.
Sport Pesa account.
Yeah, absolutely. Kama ni ile wewe ni mtu wa Airtel Money, unatumia neno Sport Pesa ili kuweka hela katika S-Pesa yako. Kama wewe ni mtu wa Orange Money unatumia 079079. Hiyo ndio nambari ambayo utatumia ya paybill ili kuweka pesa zako kwenye S-Pesa. Basi utakuwa ukizitoa pale. Kumbuka betting is from 100 shillings to 20,000 Kenya shillings. Yaani unaweza bet na ngiri 10, unaweza bet na ngiri 15, unaweza bet na ngiri, lakini ile nzuri zaidi ni kujua jackpot ni pesa ngapi?
20 100 peke yake.
Sasa ni kupata 24M, you only need 100 shillings.
Kubet tu na game ni 13 kumbuka.
Imagine za weekend hizo.
Yeah.
Lakini kwa hivi sasa game za leo, kesho, kesho kutwa mpaka Friday zote unazibet kuanzia, unaweza bet na 2000, 3000, vile vitu unajisikia tu.
Uwezo wako tu.
Yes, ingia kwenye website sasa hivi tu ya www.sportpesa.com uangalie details nyingi. Anakuja kuimba live. Unajua na sauti nzuri. Lipso brand new inaitwa Loving Loving. Anakuja kuimba tu live humu studioni ndani ya Radio Maisha. Ukiwa umekaa tu na mimi Mwende.
Nami Clemo pamoja na DJ Young.
Kitabu sana kwenye lisali linaloingia. Hapo ndo kuna That's What's Up, all the showbiz stories.
Unazipata kwa urahisi sana.
Nyumba imekunyonga kidogo.
Mzuka Lipso ndio unanishangaza. Unashinda hivi kwa peke yake kweli ama
Yuko peke yake huyo, ila yuko hivi. Angekuwa yuko na wenzake.
sijui.
Sikiza. Katika ile lisaa pia nani mkali. Kumbuka it's new na ni inakuhusu wewe.
Fans choice.
Yaani ngoma gani ungependa kuingia nayo katika nani mkali?
Kumbuka siku ya jana ilikuwa ni Dush Nyamba iliweza kushinda, ilikuwa ni Charles 254.
Yes, na ilikuwa ni Dusnyao versus Zigo remix.
Zigo. Yeah.
So leo itakuwa ni nani? Kumbuka hiyo ngoma lazima ikuwe African contemporary, it can be from Bongo, inaweza kuwa kutoka Kenya, inaweza kuwa kutoka Uganda, inaweza kuwa, I mean, keep it African, keep it fresh, keep it bubbling kwenye 22277.
Nigeria, South Africa.
Tuandikie jina lako na choice ya song yako ukiwa huko bado unacheza na Sport Pesa. Maanake pale kwenye website ya www.sportpesa.com ndio kuna zile game ambazo zinachezwa leo. Leo by the way, leo na una bet leo na washinda leo.
Unashinda leo leo.
Unaweza pata ukisikia kama umepungua kwa kamfuko, ingia tu kwa website ya SportPesa pale ndio utajisota. Ile so umebaki nayo ndio inaweza kuwa itakuokolea unapo bet na kushinda na SportPesa. You can bet from 100 shillings all the way to 20,000. So we choose tu. Hiyo so mbili utaacha iende hivyo. Utakununua airtime. Cheza SportPesa mara hiyo hiyo.
Nimedata baby.
As a brand new one kutoka kwa Lipso ambaye tuko naye studioni.
Loving ndio jina la ngoma.
Yo.
Yaani kila mtu ndani ya studio tumefurahishwa na jinsi alivyo na energy, jinsi alivyo na passion kwa muziki wake, na ni mpya kabisa.
Yo.
Mistari mizito sana.
Yeah. Yeah.
Uandika mwenyewe ngoma.
Ah, mi naandika sana, naandika sana. Kwa siku naandika, naweza kaandika ngoma kama tatu. Maanake mi naandika in form of shairi, alafu melody natafuta baadaye. Yeah.
Alafu hii imekuwa inspired Na nini? Maanake unaimba mpaka yani unafunga macho mpaka unabenda. Yaani unakuwa mnyonge. Nini ndugu yangu? Unavunjika vunjika.
I'm loving someone.
Unaangukia mtoto Nairobi nini?
Ndio hapo sasa inaonekana.
Ndio.
Mwacha funguke tuendelee.
Ndio wavute tu picha tu kwa taswira. Yaani wavute tu taswira tu.
Msikia hata jinsi anavyoongea. Yaani tabasamu.
Tuambie baba. Tuambie.
Wapi? Wakaren.
Shemeji kapatikana nini?
Wakaren. Kileleshwa.
Yeah. Chini ya maji. Au sio?
Jamani, loving loving, umefeel aje msikilizaji? Unafunguka tu faster faster 22277 kupitia Twitter handle yetu. Mimi naona wengi sana wanaongea na mimi kwenye Instagram. Kama unaona kwenye FB.
Mimi kwenye Facebook fan page yetu Radio Maisha, wana kibao sana wamefunguka juu ya Lipso. Sema Mea Westlands auliza Lipso alipata size yake ama bado? Kama bado naomba tumpe size yake sahihi hapa kwenye Konnect, anasema hivyo.
Alafu loving. Aha.
Afu George Chege anasemaje, mnaturusha kinoma noma, nawakilisha Taveta Town huku boda, mpe tano Lipso na mgotea Achigabu na mke wangu Teresia wote ndani ya Taveta, fresh sana. Afu mwenye Joseph Livers anasema Maikidi hawezi lala mpaka umwekee video ya Size Yangu. I haven't known hiyo video ilimfanyaje Likoni ndani ya Liverson Barbers Corner.
Oh.
Police anasema hivyo.
Aha.
Alafu nani mwingine Lampard Ngeno anasema tumeconnect na mke wangu jamani, tuko mbele pamoja. Alafu nani mwingine Steve Odhiambo anasema keep it up. Niko connected mbaya like keep, anasema hivyo. Simon Orwari anasema ni aje wazito, mmetokelezea vinoma, wapi nduru jameni?
Poa sana. Woo!
Fenas Jemo anasema aki mwagandisha mbaya, niko ndani, shabiki mgeni from Mombasani.
Aha.
Yani mpe mimi ni Fenas anasema hivyo.
Aha.
Mwingine anasemaje, anasema chini ya transformer Mukuru kwa Reuben nasikiza show. Alafu mwingine anasemaje, anasema vipi wazito, niko ndani mwisho ni Andrew wa Bubere fresh.
Mi naona kwenye Instagram and pia kwenye Twitter. By the way, kabla tuongee na yeye, hakikisha umetuma ngoma ile yako nataka tuicheze kwa nani mkare, si ndio?
Yep.
Kwa SMS line yetu.
22277.
Yes, tuambie ngoma gani unataka kuingia na tutakupigia simu sisi live.
Yani tupatie jina lako. Sasa hivi, anza sasa hivi.
Yes, lakini kwa wale ambao wanamwambia Lipso kama Emmanuel anasema unabisha. Alafu kisha Ras Babu anasema hapo sasa. Anasema kila kitu size yangu. Alafu kisha Sama Gangster kutoka TZ anasema oh yo. Hussein Karoki pia Mtanzania anasema safi sana. Alafu Jack anakuuliza mbona wewe uimbi gospel na sauti yako inakaa kuimba gospel? Utamjibu hilo. Alafu Maxwell anasema Lipso boy wa nguvu sana on IG. Alafu kisha Ngome Pojua anasema Evelyn, nani mwingine kwenye Twitter pale. Kali sana anasema busy rapper. Alafu hiyo ngoma ni tamu sana. Nataka kuidownload saa ile damu mapetu. Iko online. People can download it.
Mdundo, mdundo, mdundo. Mdundo.com.
Tuandike nini?
Loving by Lipso. Yeah.
All right.
Wataipata.
Jamani.